Wewe usiniruhusu kufanya nisichotaka kufanya. Toka nje.
We mpuuzi, mwachie mwanangu.
Naomba ukabebe begi lako. Kuanzia leo sihitaji kukuona ndani ya nyumba hii. Ondoka!
Wanasema mimi ni house boy, lakini nani ajuaye moyo wangu? Nimebeba mengi moyoni, nacheka mbele yao, lakini ndani nalia.
Mtawa, kama kweli hujamruhusu Adela kutoka, ni heri ukamwombe baba msamaha.
Wala usijali Sandra, acha tu mimi niende.
Usiseme hivyo Mtawa. Kwa nini uhukumiwe kwa kosa ambalo sio lako?
Mama, naomba unisaidie. Mwanao sijafa. Ukichelewa kunisaidia mama, nitapotea kabisa.
Mke wangu, vipi? Mbona upo kwenye hali kama hiyo?
Mume wangu, kuna jambo haliko sawa kuhusu Sauda.
Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Nimeota ndoto na leo tena ndoto ile ile kama niliyoota jana, na leo nimeota hivyo hivyo, kila kitu.
Mke wangu, hebu tuliza moyo. Sauda alifariki na tulimzika sisi wenyewe. Unawezaje kusema kwamba ipo hai? Tatizo lako unamwaza sana huyu mtoto, mke wangu.
Inatosha! Kila nikilitaja hili jambo, wewe ni wa kwanza kulizima. Hutaki hata kulifuatilia. Badala ya kutafuta ukweli, unataka kulizima. Niamini kila kitu kiko sawa. Kwa nini lakini? Ndoto hii sio ya kawaida. Sauda amenitokea mara mbili. Ananiambia hajafa. Sasa moyo wangu unaniambia kuna jambo kwenye kifo cha Sauda.
Na hili lazima tulifuatilie.
Sawa. Basi niachie hili jambo, mimi nitalifuatilia mwenyewe.
Utalifuatilia au tutalifuatilia?
Sawa. Nimekuelewa mke wangu. Kama ataendelea kuota hivi, siri yote itafichuka.
Baba. Samani baba, nilikuwa naomba msamehe mtaa.
Ili aendelee kuwaachia, muendelee kwenda kwa hao wanaume zenu, si ndo manake? Au nataka nyumba yangu ianze kunuka janaba?
Hapana baba, sio manangu. Katika hili mtawa hana makosa. Hata yeye hajui Adela ametokaje. Mimi nilikuwa naona tusubirie Adela arudi ili tumuulize kwamba hizo funguo katoa wapi na katokaje humu ndani.
Njoo. Sandra, wewe ni binti yangu ninayekuamini sana, na kwa sababu umeniomba basi namsamehe. Tawa.
Naam boss.
Kama hujui Adela ametokaje, basi niachie nitalishughulikia mwenyewe, lakini nakupa maagizo. Usimruhusu Adela akaingia kwenye nyumba hii mpaka nitakaporudi. Ole wako nimkute ipo ndani, utanitambua.
Sawa boss.
Mtawa, najua unapitia changamoto nyingi sana, lakini hata hivyo naomba mzoee tu mamangu.
Najitahidi, lakini kwa jinsi mambo yanavyozidi kuwa magumu, sijui kama nitaweza.
Naamini utajikaza kwa sababu yangu.
Kwa sababu yako?
Nakutania tu. Hivi kwa mfano mtawa, ukiondoka, nani atanifariji mimi?
Anitoe kwenye hiki kifungo. Bila hivyo nitalazimika kusema kila kitu. Baada ya hapo, asipofanya nilichokutuma, nitakurudia tena.
Hivi wewe hapo umekuja kushangaa mazingira au kufanya kazi?
Mama, lakini tayari nimeshasafisha banda.
Kwa hiyo wewe hapa ndani umekuja kusafisha banda tu na kuzuia watu wasitoke nje. Sikia nikwambie, mimi ndo mama mwa hii nyumba na nimeambiwa wewe ni houseboy. Kwa hiyo kama umemaliza kazi ya bosi wako, na mimi nakupa ya kwangu. Sasa nataka ukatuandalie chakula cha mchana.
Wanasema mimi ni houseboy, lakini nani ajuaye moyo wangu? Nimebeba mengi moyoni, nacheka mbele yao.
Sawa mama, hakuna shida.
Unajua ninavyokuchukia mbwa wewe. Muone minywele ile kama mzuka. Silipendi mimi.
Wewe. Ishia hapo hapo. Mr. Brown amesema huruhusiwi kuingia humu ndani mpaka atakaporudi. Sasa wewe jifanye waluwalu na hivyo vigoko vyako kama vya kuku ni kuvunja vunja hiyo miguu hiyo. Maana ndo unachotaka.
Nini wewe? Nisikilize, hapa ni nyumbani kwetu.
Wewe. Ukiangalia isura anachekesha hapa. Niko serious. Hapa kweli ni kwenu, lakini huruhusiwi kuingia bila ruksa yake. Kama una jambo basi umpigie yeye.
Unasemaje?
Hebu nipishe hapa.
Wewe usiniruhusu kufanya nisichotaka kufanya. Toka nje.
We mpuzi, mwachie mwanangu.
Mama, nafanya nilichoagizwa na boss. Amesema nisimruhusu huyu kuingia ndani mpaka atakaporudi.
Nimesema mwachie. Na wewe usijifanye bosi wa nyumba hii. Hebu fanya kazi yako. Twende mwanangu.
Je, kuna sehemu nimekosea?
Ndiyo, ni makosa. Tulikwambia kila unayeishi naye humu ndani ni lazima umpake ile dawa ili asiweze kutokewa na huyu binti, lakini umepuuza. Na huyu mgeni uliyemleta, hilo ndio kosa lako. Hakikisha unampaka dawa yule kijana asiweze kumuona yule binti.
Na vipi kuhusu mke wangu? Naye ameanza kumuota na kumtilia mashaka.
Binti amepambana kwa kila njia kutafuta msaada. Hivyo basi mpake tena dawa, na hakikisha unapompa dawa asijue. Pia hakikisha hauoshi sehemu yoyote kutafuta msaada, na hata watoto wako wasifanye zinaa ndani ya nyumba, na hata watoto wako nje wasirudi nyumbani katika hali ya zinaa.
Nimekuelewa.
Baba,